Mimi na kamera ndo
Miomo, mtanihurumia kwa habari ya sauti na nitaongea Kiswahili, sina tatizo na sina wasiwasi. Huyu marehemu alikuwa akiishi kwenye kijiji cha Elo ya sita. Alikuwa anaishi kwenye kijiji cha Elo ya sita, kiko kwenye zone ya 10. Na kabla mimi sijaongea, lenye lipo kwenye kijiji, tunamkaribisha mama Dezone ili aje akaongee neno kwa ajili ya mtu wake.
Oa. Oa. Una movie sana wewe sister, wewe shida nini? Wewe ukisikia sasa usikiza hadi wewe tulia basi, pata maelewano basi, fuata taratibu.
Karibu mama Dezone.
Wewe unaelekezwa tu. Ukielekezwa ndio unaelewa sasa wewe vipi? Sio usipana maelekezo anajua kama mjuaji sana.
Naona mama Dezone hayupo, nitachukua nafasi yake kuwa kama vile Dezone na kuwa kama vile mwenyekiti wa kijiji. Sisi kama vile kijiji cha Elo ya sita hatuna mengi ya kuongea, na kama hatuna mengi ya kuongea ni lazima tumsindikize na heshima za mwisho. Na waomba dakika moja watu wote tukae wima ili tuwe kimya kwa kumsindikiza dada yetu. Asante, simameni. Kaeni chini wa ndugu. Huyu dada yetu aliyetuacha kwa leo tumeishi naye kwa muda mchache. Aliyempenda kutuzidia amemchukua. Atachukua wewe na atachukua na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Na habari nyingine tunayoongea sisi kama vile kijiji, lolote lenye mtakaposikia usilijibu, tekeleza jinsi familia ilivyozungumza. Na wakati mtakapoenda malaloni, ni lazima murudie hapa kwenye kijiji cha Elo ya sita ili muje mukule nini? Chakula, hapana maji, hapana uji. Ndo nilipenda niwagizie, na nimeshukuru kwa majirani wote kuanzia madezone, made village, made cluster, wandugu, marafiki, makanisa, na wapa asanti, na tena nawashukuru kwa kazi mulikuja kutusaidia kwa siku ya leo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Umoja wa Mashirika, karibu Tanzania. Umoja wa Mashirika, baada ya hapo kanisa muwe tayari. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nasimama kwa niaba ya Umoja wa Mashirika ya Wakimbizi Tanzania, ambayo tuna baadhi ya mashirika yanatoa huduma hapa kambini, lakini makundi mbalimbali, na mimi naisimama ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Mashirika ya Wakimbizi Tanzania na makamu wangu yupo Dar es Salaam. Shughuli zetu tunazifanya hapa ndani kwa yale mashirika ambayo hamuyaoni rasmi sana kama mnavyoona NRC, World Vision, lakini tuna makundi mbalimbali na mashirika ambayo yanahudumia wakimbizi kama wasiojiweza, nyewe wenyewe mnaona kwa shughuli wanazofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi binafsi kwa niaba ya Umoja wa Mashirika Tanzania Refugee Lady Organization Network, naomba tu nitoe pole kwa familia ambayo ilipatwa na msiba huu. Dada Alinda na sisi tulimtambua kama mwana maendeleo na alikuwa na mchango mkubwa katika dhana ya wakimbizi hapa kambini Nyarugusu. Wakati tulimtambua anaanza shughuli zake kwa Villa TV, lakini alikuwa kwenye shirika la Emblem of God.
Pamoja na kuna grupu lingine la sosiale ambalo wako hapa pia wanajikita na vitu vya kuendeleza maendeleo. Wito wangu tu kupitia hafla hii ni kuomba vijana wenzangu kwamba Mungu alituumba na maono. Hayo maono hayatakiwi yaishi kwenye udongo. Kama bado tungali hai tuyatumie, kwa sababu nguo unayovaa, maiki unayotumia, kamera tunazotumia ni product za akili za watu ambazo Mungu aliwaumba nazo, sio uchawi. Tunaamini pia kwako kijana una vitu ambavyo uliwekwa ndani yako na wewe unatakiwa uvitumie kwa ajili ya kusaidia jamii ya wakimbizi maadamu tuko kwenye ugeni ya nchi ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenzetu vijana waliopo Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi ni wakimbizi ndio wanahudumia wengine wakimbizi wenzao. Na sisi tuna nafasi ya kutumia fursa hii wakati UNHCR budget inakuwa na shida, kale kahela ambao tunatumia kutoka Marekani tuyatumie pia kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu wakimbizi maadamu hapa kungali shida ya chakula. Basi kwa sababu nimesimama kwa niaba ya Umoja wa Mashirika ya Wakimbizi Tanzania, niombe kutambua uwepo wa King Villa TV, karibuni. Lakini niombe kutambua uwepo wa Great Service and Emblem of God, na wenyewe wakaribie. Lakini pia nitambue uwepo wa group ya Technique Social ambao tuko nao hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa kamati yangu ya network, kama kuna yoyote mtu kutoka network, Tanzania Refugee Led Organization Network, karibuni pia. Asante sana Tanzania Refugee Led Organization, tuna viongozi wengi. Basi niombe basi kwa nafasi hii mtuwie radhi kwamba tutakuwa na nafasi chache ya dakika fupi ambayo tutakayotoa kwa ajili ya haya mashirika ambayo alikuja kumsindikiza dada yetu. Kwa nafasi hii nitoe dakika moja kwa King Villa TV ambayo ndio ilianzisha kabisa kumtambulisha dada yetu katika kambi ya Nyarugusu kama mtangazaji. Watakuwa na neno fupi, baadaye tutaendelea na utaratibu mwingine. Karibu.
Ya kwa niaba ya King Villa TV tunatoa pole kwa familia pamoja na ndugu, jamaa na marafiki ambao wameguswa na msiba huu. Miaka miwili iliyopita na nusu tulimpokea dada yetu ambaye tulimfahamu kwa majina ya Alinda Akili almaarufu Baby Boo. Kwa hiyo kufuatana na hivyo tulifanya naye kazi kwa amani na upendo, na mpaka sasa kampuni inaendelea kutambua mchango wake kwa kile ambacho ameenda kukifanya. Kwa hiyo kufuatana na hivyo, familia yote ya wanahabari iko kwenye masikitiko ya kumpoteza dada yetu na ndugu yetu. Kwa hiyo kufuatana na hivyo, hatuna mengi ya kuongea, bali tutamtaka alale mahali pema, na kampuni pamoja na familia ya wanahabari tutaendelea kutambua mchango wake kwa kile ambacho ameenda kufanya kwenye industry. Asanteni.
Shukran. Basi tutoe nafasi ya dakika moja kwa group social kwa ajili ya poem ambao wamemwandalia ya kumwaga. Dakika moja. Watu wa group social.
Bwana Yesu asifiwe. Sawa, ni mwandae ndugu yangu, karibu karibu. Dr. Alinot ya Mungu.
Turudi nyuma, aturudi nyuma. Epa, rudieni nyuma na nyie bwana.
Ni mwigizaji. Ameingia tena kule. Angelisogea hapa mbele. Wamsogeze hapa mbele.